Jambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Kiongozi wa vuguvugu la We Stand With Russia Vladimir Rogov amesema mpaka sasa jeshi la Ukraine limepata hasara wanajeshi 200,000. Rogov amesema hayo katika mahojiano na shirika la habari la TASS. Hadi sasa hasara iliyopatikana kwa utawala wa Rais Volodymyr Zelensky ni kubwa kuliko takwimu iliyotajwa na Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen. Kwa taarifa nilizonazo, hasara zisizoweza kurejeshwa za askari wa Ukraine na vikosi vyake zimefikia 200,000 na idadi ya waliojeruhiwa hataweza tena kuajiriwa au kurudi katika maisha ya kawaida, alisema. Kulingana na Rogov, taarifa iliyotolewa na Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen ilikuwa dhaifu kwa kuwa wazungu ni wajanja sana wa kudhibiti habari, ila wajue askari 100,000 waliowataja sio sahihi, na sote tunajua vyema kuwa hasara isiyoweza kurejeshwa katika jeshi la Ukraine inazidi watu 200,000. Mapema siku ya Jumatatu, Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen alisema kuwa tume hiyo ilirekodi kuwa mpaka sasa wanajeshi 100,000 wa Ukraine wameuawa tangu Februari 24 Urusi ilipoanzisha operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine. Ursula von der Leyen alikadiria pia uharibifu uliofanywa kwa Ukraine tangu mzozo huo kuanza kuwa unafikia euro bilioni 600 kufikia mwishoni mwa mwezi Oktoba. Hata na hivyo, tume hiyo ya Ulaya baadaye ilifuta katika ukurasa wake rasmi taarifa ya Ursula von der Leyen kuwa wanajeshi wa Ukraine waliouawa walikuwa 100,000. Wakati hayo akijiri, raia wa Ukraine ambao wamekimbilia Poland kwa sababu ya mzozo unaoendelea nchini mwao watalazimika kuanza kulipia nyumba na chakula kuanzia mwaka ujao. Serikali ya Warsaw imetangaza hivyo. Mamlaka nchini Poland zimesema zinapanga kuanza kutekeleza sheria hiyo mpya kuanzia Machi mosi mwaka 2023. Marekebisho ya sheria kuunga mkono wananchi wa Ukraine yatafikishwa bungeni hivi karibuni na anatarajiwa kupitishwa kwa kishindo. Kulingana na pendekezo hilo, wakimbizi wanaoishi katika vituo vya makazi vya serikali kwa muda mrefu wa zaidi ya siku 120 watalazimika kufidia asilimia 50 ya gharama. Hata na hivyo, sheria hiyo haitowahusu watoto, wazee, wenye ulemavu, wanawake wajawazito na mtu anayelea watoto zaidi ya watatu. Serikali ya Poland inapanga kuwanyima ufadhili wakimbizi wanaoondoka nchini humo na kuwafutia haki ya kuishi nchini Poland wale watakaoondoka na washindwe kurejea ndani ya siku 30. Huku Poland yenyewe ikikabiliwa na hali ngumu ya maisha, waziri mkuu wa nchi hiyo amesema walipa kodi wanapaswa kulipa kidogo kwa wakimbizi hao, kwani ni wengi wanaotarajiwa kuingia nchini humo. Kulingana na waziri mkuu huyo, zaidi ya raia 1,000 wa Ukraini wanawasili nchini humo kila siku. Warsaw imekuwa muungaji mkuu mkono wa Ukraine tangu Urusi ilipoanzisha operesheni yake ya kijeshi nchini humo mnamo mwezi Februari mwaka huu. Duru zinaashiria kuwa Poland mpaka sasa imetoa nusu ya vifaru vyake na silaha nyingine za kivita kwa jeshi la Rais Vladimir Zelensky. Taifa hilo pia limekubali kupokea wakimbizi 1,400,000 wa Ukraine, huku likizidi kutoa wito kwa Umoja wa Ulaya EU kuongeza vikwazo dhidi ya Urusi. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kuelekea huko Moscow, ambapo bunge nchini humo limepitisha azimio linalotaka mamlaka mjini Kiev kukomesha mashambulizi yake kwenye kiwanda cha nishati cha nyuklia cha Zaporozhye na kutoa wito kwa mabunge mengine kote duniani kulaani kitendo hicho cha Ukraine katika kinu hicho cha nyuklia. Shughuli za uharibifu za wanazi mamboleo wa Ukraine wenye silaha na mamluki wa kigeni kuelekea kiwanda cha nyuklia cha Zaporozhye zinatishia usalama wa wanadamu kote duniani. Wabunge hao walisisitiza na kukazia kuwa shambulio la Ukraine dhidi ya Zaporozhye linaweza kuchukuliwa na Moscow kama ugaidi wa nyuklia. Mapema mwezi huu, duru kutoka Wizara ya Ulinzi ya Urusi ziliashiria kuwa Ukraine ilianza tena kurusha makombora kwenye kiwanda cha nyuklia cha Zaporozhye baada ya kusimama kwa miezi miwili. Kwa mujibu wa wizara hiyo, mnamo Novemba 19 na Novemba 20, jeshi la Ukraine lilifyatua risasi 25 katika kiwanda hicho, huku risasi moja ikipiga katika paa la jengo maalum ambalo mafuta ya nyuklia yanahifadhiwa. Kiwanda cha nyuklia cha Zaporozhye ndo kiwanda kikubwa zaidi cha nishati ya nyuklia barani Ulaya. Urusi ilichukua udhibiti wa kiwanda hicho mnamo Februari 28 mwaka huu. Jina langu ni Awadhi Rashidi, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Pa.
101.7.